Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa MAUYATV Online. Tumsifu Yesu Kristo, na ni imani kwamba mko poa na umesha switch data au umesha washa data saizi kwa ajili ya kupata story au taarifa mpya ambayo imejiri hapa kwetu. Lakini kabla yote, naomba nitangaze nafasi kwanza, kama kuna yoyote, kama kuna kijana yoyote Mtanzania ambaye amewiwa kufanya kazi nasi MAUYATV Online, basi tunaomba kuwasiliana naye. Tutafute katika ukurasa wetu wa Instagram, andika MAUYATV Online. Tutawasiliana nawe tukupe utaratibu mzima wa kufanya nasi kazi. Au unaweza ukacomment, yes, unaweza ukacomment namba yako katika video zetu, tutazirudia, tutaicheki namba yako alafu tutakutafuta. Bwana, leo tumeamua tukuandalie orodha ya wasanii 10 ambao wametikisa mtandao wa YouTube kwa mwezi Oktoba. Orodha ya wasanii 10 ambao wametikisa mtandao wa YouTube kwa mwezi Oktoba. Ungana nami ninayekuletea story hizi, naitwa Ali Mauya. Please usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa au story pindi zinapotokea. Bwana, hapa nimekuandalia story au taarifa juu ya wasanii 10 ambao wametikisa mtandao wa YouTube. Wametikisa mtandao wa YouTube kwa mwezi Oktoba. Lakini kabla ya kutajia mwezi Oktoba, naomba nikutajie mwezi Agasti pamoja na mwezi Septemba. Kwa haraka haraka ni kwamba kwa mwezi Agasti mwaka 2021 nafasi ya 10 alishika Darassa akiwa na viewers milioni 2.4. Nafasi ya 10 alishika Darassa akiwa na viewers 2.4 milioni. Tukirudi nafasi ya 9 alishika Ibra akiwa na viewers milioni 4.2. Nafasi ya 9 alishika Ibra akiwa na viewers milioni 4.2. Nafasi ya 8 alishika Lavalava akiwa na viewers milioni 4.7. Nafasi ya 8 alishika Lavalava akiwa na viewers milioni 4.7. Nafasi ya 7 alishika Nandy akiwa na viewers milioni 5.3. Nafasi ya 7 ni Nandy akiwa na viewers milioni 5.3. Nafasi ya 6 alikamatia King Kiba, Ali Kiba akiwa na viewers milioni 11.5, viewers milioni 11.5. Nafasi ya 5 alishika Zuchu, mwanadada huyu kutoka lebo ya WCB Wasafi, ambaye alitikisa kwa viewers milioni 13.4. Nafasi ya 4 alishika Mbosso Khan. Yes, Mbosso Khan, mzee wa Malavidavi kutoka lebo ya WCB Wasafi, ambaye alitikisa kwa viewers milioni 17.7, milioni 17.7. Nafasi ya tatu, yani zile tatu bora kwa mwezi Agasti. Nafasi ya tatu zile 10 bora kutoka Tanzania. Kumbuka hii ni orodha ya wasanii wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwezi Agasti mwaka 2021. Nafasi ya tatu alishika Harmonize akiwa na jumla ya viewers milioni 16, milioni 16. Bwana, huyo alikuwa ni Harmonize katika nafasi ya tatu ambaye alishika nafasi hiyo kwa kuwa na jumla ya viewers milioni 16.7. Nafasi ya pili alishika Rayvany mwaka 2021 mwezi Agasti, alishika Rayvany akiwa na jumla ya viewers milioni 23.4 milioni. Yes, lakini nafasi ya kwanza bado inakamatwa na msanii na mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye alikuwa na jumla ya viewers milioni 33.9. Bwana, hiyo ilikuwa ni orodha ya wasanii waliotazamwa zaidi na YouTube kwa mwezi Agosti. Naomba tuhamie upande wa wasanii 10 ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba. Wasanii wa Tanzania waliotikisa au waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwezi Septemba. Bwana, hapa tukianza na namba 10, namba 10 ilishikiliwa na Ibra. Yes, namba 10 ilishikiliwa na Ibra akiwa na jumla ya viewers 3.2 million. 3.2 million. Yes, Ibra huyu msanii kutoka katika lebo ya Konde Music Award ambayo inamilikiwa na Harmonize akiwa na jumla ya viewers 3.
E bwana, nafasi ya tisa alishika Juma Jux. Juma Jux akiwa na jumla ya viewers 3.9 million. Alikuwa na jumla ya viewers 3.9 million. Nafasi ya nane alishika Lavalava. Yes, nafasi ya nane alishika Lavalava akiwa na jumla ya viewers milioni 3.93. Milioni 3.93. Bwana ni Lavalava huyo msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi ambaye naye alitikisa mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba akishika nafasi ya nane kwa jumla ya viewers milioni 3.93. Nafasi ya saba alishika msanii Nandy. Yes, msanii Nandy akiwa na jumla ya viewers milioni 4, milioni 4.28. Huyu ni Nandy ambaye alikuwa nafasi ya saba katika mwezi Septemba, ambaye alishika nafasi hiyo baada ya kuwa na viewers milioni 4.29. Nafasi ya tano, kumrazi, nafasi ya sita alishika King Kiba. Nafasi ya sita alishika King Kiba akiwa na viewers milioni 4, okay, milioni 6.2, milioni 6.2. E bwana, nafasi ya tano, yes, nafasi ya tano alishika Zuchu. Yes, Zuchu akiwa na jumla ya viewers milioni 16.1. Zuchu akiwa na jumla ya viewers milioni 16.1. Nafasi ya nne alishika Mbosso Khan, msanii huyu kutoka lebo ya WCB Wasafi ambaye alitikisa mtandao huo kwa kuwa na jumla ya viewers milioni 18.3. E bwana, hawa ni wasanii, yes, wasanii 10 bora ambao wametikisa mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba. Tukirudi kwa nafasi zile tatu bora, nafasi ya tatu alitikisa Konde Boy. Yes, hapa namzungumzia HARMONIZE. Yes, HARMONIZE akiwa na jumla ya viewers milioni 24.5. E bwana, huyo ni HARMONIZE akiwa na viewers milioni 24.5. Nafasi ya pili alishika Rayvany Chui. E bwana, huyu ni msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi pamoja na mmiliki au mmiliki wa lebo ya Next Level Music, ambaye alikuwa na viewers ya jumla ya milioni 20 alikuwa na jumla ya viewers milioni 29.3. Nafasi ya kwanza bwana, kidume bado kinakimbiza mzee kwa nafasi tatu mfululizo. Yes, kwa vipindi vitatu mfululizo bwana, huyu mwamba bado anakimbiza. Bwana, nafasi ya kwanza ni inakwenda kwake Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz bado anatikisa, unajua bado anatikisa mtandao wa YouTube kwani ana jumla ya viewers milioni 38.1. Bwana, makofi tafadhali kwa msanii Diamond Platnumz. Bwana, huyu ni msanii lakini pia ni mmiliki wa lebo ya Wasafi pamoja na kituo cha TV na radio cha Wasafi. Yes bwana, big up sana kwa Diamond Platnumz, big up sana kwa wasanii wote ambao wametikisa mtandao wa YouTube katika mwezi Septemba. Bwana, bado tunasubiria, yes, tunasubiria mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba ukishatoka basi tutakuelekeza kwamba ni nani ni nani, nani kapanda chati, nani kashuka chati katika issue nzima ya views kwenye mtandao wa YouTube. Ulikuwa nami Ali Mauya ambaye nilikuletea tu orodha ya wasanii 10 ambao wametikisa mtandao wa YouTube. Nikisema kutikisa namaanisha kwamba wasanii au wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwezi Agosti na mwezi Septemba. Kitu cha muhimu tu, naomba usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa au habari pindi zinapotokea. Nikutakie tu usikivu mwema wa MAUYATV Online na vipindi vyote vinavyofuata hapa. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe. Bonyeza alama ya kengele au bata nyekundu kujiunga na chaneli yetu. MAUYATV Online, more talent, more event.